Hali sasa si hali kwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, masaibu akionekana kumwandama kila kuchao. Leo idara ya polisi imemvua nguo za usalama gavana huyo kwa kumpokonya walinzi 21 kati ya 26 wanaomlinda. Msemaji wa polisi Charles Owino akithibitisha hayo, amesema kuwa hatua ya leo ni kuhakikisha kuwa walinzi wa waheshimiwa wamepunguzwa hadi kadri inayopendekezwa na katiba.
So in the case of Governor Sonko, we have not actually withdrawn his security, but we only took what was in excess as required and left the maximum number of 5 that is required. So he has sufficient security.
Sheria inaruhusu idara ya polisi kuwapa kila gavana walinzi wasiozidi watano, na hivyo Sonko kuwa na walinzi 26 ni kinyume na sheria.
It's not only him that we have previously withdrawn from. We have withdrawn from other governors and other VIPs when it is necessary.
Wiki iliyopita Wizara ya Usalama ilitangaza kuwa ina mipango ya kuwapunguza walinzi hao kwa asilimia 50 ili maafisa hao kuwalinda wananchi. Hili linamaanisha huenda Sonko ifikapo mwezi Julai akapokonywa walinzi zaidi. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.